يوم الجمعة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. صدق الله العلي العظيم. Ya ayuha alladhina amanu sbiru, enyi mlio amini vumilieni. Isbiru wasabiru, na vile vile wakati mnapofikisha ujumbe na mawasiliano yenu katika jamii, vile vile subirini. Warabitu, na vile vile muulinde Uislamu. Wattaqullah, na muogope Mwenyezi Mungu. La'allakum tuflihun, huenda mtafaulu. Aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea nyadhifa tulizokuwa nazo au tunazostahiki kuzifanya hapa duniani. Nyadhifa ya kwanza na wajibu wetu wa kwanza ni isbiru, na wadhifa huu na wajibu huu ni wajibu wa kila mtu. Kwa ibara ukhra ni wajibun fardiya, ni wajibu wa kila mtu. Wajibu wa pili ni wasabiru. Wajibu huu na wadhifa huu ni wadhifatun ijtimaiya, ni wadhifa, ni wajibu wa kijamii. Warabitu, huu ni wadhifa siyasia. Alafu wattaqullah. Katika mambo yenu haya yote matatu, iwe ni katika mtu kutekeleza wadhifa wake binafsi, wajibu wake wa kibinafsi, lazima amche Mungu. Ittaqullah. Kama mtu anatekeleza wajibu wake wa kijamii, wadhifatun ijtimaiya, ittaqullah, muogope Mungu. Kama mtu anatekeleza wadhifatun siyasiya, wadhifa wa kisiasa, vile vile ittaqullah, umuogope Mungu. La'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Kwa hiyo yawe ni mambo ya kibinafsi, yawe ni mambo ya kijamii, Yawe ni mambo ya kisiasa, yoyote anayoyasimamia, sharti ya kufaulu ni taqwa Allah, wattaqullah la'allakum tuflihun. Ni kumcha Mungu, ni kumwogopa Mungu ili kuweza kufaulu katika nyadhifa zote. Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Muhammad Bakir al-Hakim, Muhammad Bakir al-Sadr, afwan, msomi huyu mkubwa aliyeandika kitabu kikubwa na kizito kwenye uchumi wa Kiislamu, alipoieleza nadharia Uislamu unasemaje katika uchumi, na vyuo vikubwa vya Marekani vikataka kumtunuku shahada ya udaktari, katika utangulizi, katika mukaddima wa kitabu hiki anaandika, anasema hivi: katika kutabikisha uchumi huu wa Kiislamu hauwezi kufanikiwa kama hakuna taqwa Allah, wattaqullah. Kwa hivyo section yoyote kama ndani yake haina taqwa Allah, haina kuogopwa Mungu, haina kutiiwa Mungu, section hiyo na nyadhifa hiyo haiwezi kufanikiwa. Idara, administration, uongozi, vyovyote utakavyojipanga, khutat, taratibu zozote zitakazopangwa, kama ndani hakuna kuogopwa Mungu, basi taratibu hizo na idara hiyo haiwezi kufaulu hata siku moja. Wattaqullah la'allakum tuflihun. Nyadhifa ya kwanza ni nyadhifa ya mtu binafsi. Moja ya ibada muhimu ni as-sabr. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru. Kwa nini tumetakwa tusubiri? Tumetakwa tusubiri kwa sababu dunia tuliyokuwepo, ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir. Dunia hii ni kifungo cha mu'min, lakini ni pepo kwa yule ambaye si mu'min, hapa yuko peponi. Kwa hiyo moja ya ibada kubwa ambayo aya takatifu inatutaka ni kusifika na sifa ya uvumilivu, sifa ya mtu yeye mwenyewe binafsi ajipambe na sifa hiyo, sifa ya kuvumilia, sifa ya kusubiri. Kwa nini asubiri? Kwa sababu yeye kama mwanadamu ana mengi mabaya ambayo anapambana nayo duniani, na yote haya unayopambana nayo ili kuweza kuyashinda yanahitajia kuvumilia, yanahitajia subra. Unakabiliwa ni maasiya. Leo hii maasiya hayahitajiki kutoka kuyatafuta. Leo maasiya unayo nyumbani kwako, unayo chumbani kwako, kajisimu kadogo ambacho unakimiliki, haka kasimu kadogo kanaweza kukupeleka kwenye maasi makubwa ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa namna ya kuikontroli kasimu haka kadogo ambako kanaweza kukupoteza kanahitajia subra na uvumilivu. Unapoingia katika mtandao kwa ajili ufaidike, na ndani ya mtandao kuna mingine ambayo hayaruhusiwi kama Muislamu, kama mcha Mungu, kama muumini kuyaangalia, haya yanahitajia subra na uvumilivu. Ya ayyuhalladhina amanu isbiru. Upande wa kufanya taa, upande wa kumwogopa Mungu, kusimama saa 10 za usiku, kuswali mwanzo wa wakati, wakati una shughuli zako nyingine, Ni jambo linahitajia subra na uvumilivu wa hali ya juu. Hayya ala sala, saa 6:30, saa 7 ndiyo muda wa swala ya dhuhuri, ndiyo wakati una shughuli zako ofisini, uko bize na wageni wamejaa. Lipi utatanguliza, wageni wako au utaitikia mlingano wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo linahitajia uvumilivu wa hali ya juu, linahitajia malezi ya kujilea kuvumilia. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru. Tatu ni matatizo anayoyafesi mwanadamu katika maisha yake. Wengi wetu tuna matatizo. Kwanza binafsi, tuna maradhi, tuna sukari, tuna presha, tuna maradhi mengi mno. Maradhi haya ili Mungu atulipe, tunahitajia lazima aina fulani ya uvumilivu, kutambua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mambo haya nikivumilia basi Mungu ananilipa. Mmoja katika masahaba yuko katika maradhi, anasomewa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Hadithul Quds. Mwenyezi Mungu anasema, idha btalaitu abdi bibala'in, nitakapompa mja wangu maradhi, mtihani, falam yashkuwani ila zairihi, alafu wale wanaokuja kumtembelea asiwalalamikie, bwana leo sikulala, leo niko hivi, Mungu amenipa hili, mbona ni mimi tu, mbona wenzangu hawana hili? Mwenyezi Mungu anasema katika Hadithul Qudsi, kitendo cha wewe kupata maradhi ukaacha kuwalalamikia wanaokutembelea, Mungu anakubadilisha kila kitu ulichokuwa nacho mwilini mwako, na roho yako akiichukua wewe ni moja kwa moja mpaka peponi. Matatizo tunayoyafesi katika maisha yetu yanahitajia sabr, inahitajia uvumilivu. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru. Mwenyezi Mungu anatuambia katika Qur'an ya kwamba atatujaribu bishai'in min alkhawf waljuu' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wa bashir sabirin. Tutapambana na matatizo. Moja ya matatizo ni upungufu wa chakula. Hali ya maisha itakuwa ngumu, shilingi haipatikani, si nyepesi, jua ni kali. Tumepanda muhogo, tumepanda mahindi, lakini hayajatoka, jua limesambaratisha, yameungua na jua. Muhogo hayupo, na ndiyo chakula tunachokitegemea. Lanabluwannakum min alkhawf waljuu walanabluwannakum, tutawapeni mitihani hiyo, jua kali, tutawapeni matatizo ya mabadiliko ya hali nchi. Tunajua masika ni mwezi kadhaa, leo masika imebadilika, haiji mwezi kadhaa. Tunajua mvua kadhaa, muda wake ni muda kadhaa, leo zimebadilika, mvua hizo haziji tena. Kipindi kile cha jua kali ndiyo mvua zinatokea za maajabu ajabu. Tulikuwa tunajua inapofika miezi fulani ndiyo miezi ya maembe, ndiyo miezi ya mapapai, ndiyo miezi ya matikiti. Leo miezi ile haipo tena, matikiti yanatokea katika misimu ya maajabu ajabu. Lanabluwannakum bishai'in min alkhawfi waljuu. Njaa ni moja katika mitihani mtakayopambana nayo. Hali mbaya ya maisha ni moja ya mitihani mtakayopambana nayo.
Isbiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Hali ya maisha kuwa ngumu, haya ni mambo mtapambana nayo, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasemeshi kijiji maalumu wala hasemeshi mji maalumu, anaisemesha dunia. Lanabluwannakum, mitihani hii itawakumbeni. Isbiru wasabiru. Katika mahusiano yenu ya kijamii kunahitajia uvumilivu, lakini moja ya uvumilivu ni hapa vile vile. Imekuwaje kuwaje leo hali ya maisha iko hivi? Mbona mambo ni magumu? Wasabiru. Mbona sayansi na teknolojia imepiga hatua mno? Mwenyezi Mungu anatuambia dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Matatizo mliyokuwa nayo ya maisha, hali mbaya mliyokuwa nayo ni bima kasabat aidi nnas, ni kwa sababu yenu nyinyi, ni kwa sababu ya mikono yenu. Mwenyezi Mungu aliwaletea jua kwa ajili ya maslahi yenu. Jua akalifanya haliwapigi moja kwa moja, akaliwekea ukanda wa ozoni ili lisije kali, mkatengeneza viwanda vya sumu na manyuklia, ukanda wa ozoni mkauharibu. Sasa jua linawapigeni moja kwa moja, kansa zimeingia na maradhi ya ajabu ajabu na ya hatari. Sababu ni nani? Sababu ni mikono yenu ya watu wachache kujilimbikizia katika jamii. Matatizo yanawakumba sasa. Misitu ambayo ilikuwa itunzwe, ihafidhiwe, kwa sababu ndiyo vyanzo vya maji na ndiyo sababu za mvua, misitu hii imeingilia kuikata na kuimaliza. Leo ardhi na dunia ni jangwa. Nini unategemea watu wanaoishi katika jangwa? Dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aidi nnas. Kwa hiyo mikono yenu ndiyo sababu, ndiyo matatizo. Lakini angalia siku za nyuma zilizopita za wazee wetu. Wazee walipokuwa makini, walipokuwa wanachukua tahadhari katika kuhafidhi vyanzo vya maji, mpaka wakazusha mambo ambayo la waqia laha min alwujud, mambo ambayo hayapo. Wazee walikuwa wanakuambia kwenye msitu hapo pana jini mkubwa kabisa, pana chunusi. Chunusi, la adri man alladhi raa chunusi fi hayati, sidhani kama kuna mtu amewahi kuona chunusi. Lakini wazee walitengeneza kwenye msitu mkubwa kuna chunusi hapo, ukiingia utakufa. Malengo makubwa ya wazee ni kuhafidhi vyanzo vya maji, na kweli vyanzo vilikuwa vipo na maji yalikuwa yanatiririka, watu wakitishwa kwa jini mkubwa na kwa chunusi. Nchi zilipokosa wazee, zikakosekana watu wa kuwatisha watu na chunusi, wakaingilia kuikata misitu, vyanzo vya maji vikasambaratika, misitu ikaondoka, maji yakaondoka. Nani wa kumlaumu tukiwa na balaa la njaa na matatizo? Nani hali yetu ya maisha ikiharibika, maji hakuna? Isbiru wasabiru. Katika sehemu ya jamii ya kueleza haki kunahitajika vile vile na muamala na watu kunahitajika subra. Dunia ya leo, ndugu zangu, kama kuna dunia ilikuwa inahitajika subra na uvumilivu, wasabiru, basi dunia ya leo ni nambari 1. Kunahitajika fahamu namna ya kutaamaliana na jamii. Na hapa napenda nielekeze mazungumzo yangu kwa maimamu na kwa viongozi wa dini kwamba wawe na basira, wawe na uoni wa hali ya mbali, wawe na utambuzi wakati wanapotaamaliana na jamii. Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi, Amirul Mu'minin Ali anasema al-alimu bizamane la tahjubuhu lawabis. Alim, msomi, mwana wazuoni anapojua anaishi zama gani, basi hatatizwi ni matukio yanayotokea duniani, hababaishwi. Ni wajibu wa wasomi wanaoitwa wanawazuoni wanaosimamia jamii wawe na basira, wawe na uoni, wawe na upeo wa kuangalia mbali, watambue dunia inavyoendelea, watambue siasa inavyokwenda ya dunia, watambue hali halisi ya watu duniani. Wa illa alim, msomi, mwanawazuoni, shekhe asiyetambua hali inavyoendelea, asiyekuwa na basira, anaweza kuwaingiza kwenye matatizo Waislamu pasi na yeye mwenyewe kujitambua, kwa sababu ya uoni mdogo, kwa sababu ya basira ndogo. Isbiru wasabiru, uoni na utambuzi wa mambo katika kufikisha mambo. Leo hii ndugu zangu, napenda nizungumze jambo moja hili kuonyesha umuhimu wa alim na mwana wa zuoni awe anaelewa mambo. Leo hii ndugu zangu, tukitaka kuhisabu Waislamu waliouawa Afghanistan, waliouawa Pakistan, waliouawa na wanaoendelea kuuawa India, Waislamu wanaoendelea kufa Syria, Waislamu wanaoendelea kufa Yemen, Waislamu wanaoendelea kufa Iraki, ni idadi kubwa mno ambayo huwezi kufikiria. Hivi unajua leo wanaouana ni akina nani? Ni Waislamu kwa Waislamu. Anayemuua mwenzake ni Muislamu, anayeuawa ni Muislamu. Alim, mwana wa zuoni, lazima ajue kwamba hii ni fitna. Fitna hii imetengenezwa na nini? Fitna hii imetengenezwa ni watu kuto kuhubiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwani ndugu zangu waumini, Mtume alikuwa akihubiri nini? Mtume sallallahu alayhi wa alihi alikuwa akihubiri watu kukaa pamoja, alikuwa akihubiri maelewano mazuri, alikuwa akihubiri amani na masikilizano. Haya ndiyo yalikuwa mahubiri ya Mtume. Hii ndiyo ilikuwa dawa ya Mtume. Na maimamu na makhalifa waliokuja baada ya Mtume, na wao hayo ndiyo yalikuwa mahubiri yao, wakihubiri umoja, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, muwe kitu kimoja. Na Mungu akaita umoja na maelewano ni neema. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema ya Mungu. Idh kuntum a'daa, mlipokuwa hamuelewani, mna migogoro. Faallafa baina qulubikum, akawafanyeni wote ni kitu kimoja. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkawa nyinyi ni ndugu moja. Hii ndiyo dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa anapokuja mtu anayeitwa alim, anayekuja mtu anayeitwa mwana wa zuoni, akajaribu kukaa kuzungumza kuwagawanya Waislamu, huyo hahubirii ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Innama yad'u abra hawa nafsi, haya ni matamanio ya nafsi ndiyo yanayompelekea. Ndugu zangu, fitna inayoendelea Mashariki ya Kati sababu yake ni watu kuto kuhubiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi kama Watanzania, sisi kama watu wa moja, ni wajibu wetu viongozi wa dini na wasomi kuhakikisha mahubiri yetu ni ya kuwafanya Watanzania kuwa kitu kimoja. Yoyote anayewahubiria Watanzania kuwagawanya, huyo haitakii kheri Tanzania hii. Fitina zilizotokea nchi nyingine sababu yake ni watu kulinganiwa kugawanywa. Huyu ni Shia, yule ni Suni. Muhammad bin Abdullah alikuja na usuni, alikuja na ushia? Muhammad bin Abdullah alikuja na Uislamu. Inna dina inda Allahil Islam, dini mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Mwenyezi Mungu hakusema inna dina inda Allahi ahli sunna, inna dina inda Allahi shia. Mungu hajasema hivyo. Mungu hajasema dini kwa Mwenyezi Mungu ni mashia, wala Mungu hajasema dini kwa Mwenyezi Mungu ni usuni wala ni uibadhi. Mungu amesema inna dina inda Allahi lislam, dini ni Uislamu. Ndugu zangu wasomi, ndugu zangu mashekhe, lazima tuwe na basira, lazima tuangalie kilichosababisha mauaji Syria, kilichosababisha Afghanistan, kilichosababisha mapigano haya dunia kukosa amani, ni kwa sababu ya kulingania migawanyo, ni kwa sababu ya kulingania kuwatenga watu. Watu walinganiwe kwenye umoja, ndiyo dawa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo dawa ya Mtume, ndiyo dawa ya Ahlul Bait alayhimus salam. Wao wote wamewalingania watu kwenye kuwa kitu kimoja, wamewalingania watu kwenye kupendana, sio kwenye kuchukiana. Angalia virozo na maajabu bi abi wa ummi, umuhimu wa uoni na alimu kuwa mtambuzi na mwana wa zuoni kujua wapi anaishi. Billahi alaikum bi abi wa ummi, Nuhu alayhi salam ni mtume wa Mungu, si mtume wa Mungu? Ha? Ni mtume wa Mungu. Mwanawe alipomwambia apande kwenye jahazi, mwanawe alikataa, akamwambia saawi ila jabalin yaasimuni min alma, baba la, mimi siingii kwenye jahazi, siingii kwenye jahazi bwana, mimi nitapanda kwenye mlima ule pale, maji hayafiki. Baba anamwambia mwanawe, mwanangu utakufa leo. Anayepona ni Muislamu, anayepona ni muumini atakayeingia kwenye jahazi. Ambaye haingii kwenye jahazi ni kafir na atakufa. Mwana anamwambia baba, hata siku moja mimi napanda kwenye jabali bwana. Nuhu analalamika, anamwambia Mungu, Mungu, inna ibni min ahli, mwanangu Mungu, mwanangu ameniasi, ameacha dini yangu. Mungu anamwambia usiniulizie, huyo ni kafiri, usiniulizie habari yake. Naomba niwaulize Waislamu, Nuhu alikuwa mtume wa Mungu, mwanawe alikuwa kafiri, alimchinja? Alimchinja? Hakumchinja, bali alimlalamikia Mungu, Mungu, imekuwaje tena mwanangu? Mungu akamwambia achana naye, huyo habadiliki tena. Sisi tunapata wapi kuwalingania watu, kuwagawanya? Kwa vigezo gani? Taalau ila kalimatin sawa. Mungu anatusemesha sisi Waislamu kwamba tufanye hiwar, tufanye mijadala na wasiokuwa Waislamu, tukae na wasiokuwa Waislamu, tukae na Wakristo, tukae na Mayahudi, Tukae nao ila kalimatin sawa. Angalia virozo maneno haya, kalimatin sawa. Sisi kuna kitu kinachoita kalimatin sawa, yani hii ni kati ya Waislamu na Wakristo. Sisi na Waislamu na Wakristo kuna mambo yanatukusanya. Mungu anatuambia hebu tukae pamoja tuzungumzie mambo yale yanayotukusanya. Mkimsikia alim anaitwa alim, anaitwa mwana wa zuoni, na nia yake ni kuwagawanya watu, sio watu wa dini mbalimbali, la, watu wa madhehebu moja. Said Muhammad Baqir Sadr, Musa Sadr afwan, rahmatullahi ta'ala alayhi wa faraja Allahu anhu, anasema hivi: as-sunna wa shia dinun wahid ala madhhabaini, dinun wahid farraqahuma siyasa. Maneno mazuri haya ya kuandikwa kwa wino wa dhahabu. Said Musa Sadri, Mungu amfariji, anasema masuni na mashia, jamani, mkikaa mjue ni dini moja, dinun wahid, ni dini moja. Ndiyo ni madhehebu mbili, lakini imekuwaje madhehebu mbili? Siasa ndiyo iliyowatofautisha, kukawa kuna usuni na kuna ushia. Naomba salawatu. Napenda nimalize mazungumzo yangu, niwaombe maulama na wana wazuoni na mashekhe na maimamu watambue fitina iliyopo leo duniani, na mlengwa ni Waislamu wenyewe kwa wenyewe kumalizana. Mlengwa ni Waislamu wenyewe kwa wenyewe kumalizana. Hao wanaomalizana dinuhum wahid, dini yao ni moja. Qiblatuhum wahida, qibla chao ni kimoja. Qur'anuhum wahid, Qur'ani yao ni moja. Nabiyuhum wahid, mtumi wao ni mmoja. Alim, mwana wazuoni na shekhe awe na basira, atambue fitna nini inakusudiwa, ni kuwamaliza Waislamu na si kuwamaliza mashia, bali ni kuwamaliza Waislamu. Na alim na mwana wazuoni atambue ya kwamba Shia na Suni hawa ni Waislamu, dini moja, na kama kuna tofauti kati ya ushia na usuni, tofauti hizo hazisababishi watu wasikae mahala pamoja. Kwani usuni hauna tofauti? Kaa mnamjua, nikimalizia mazungumzo, kaa wale watu wanaotoka pwani pwani, Saratan. Kaa yule, kaa yule. Madhehebu za kisuni zimekhtalifiana, ni halali am ni haramu. Sasa nikimuona mfuasi wa Imam Malik akitafuna kaa hapa, na mimi ni mfuasi wa Imam Shafi, nikiacha kula kaa ndio tuchinjane, kwa sababu mwenzangu anakula kaa, mimi sili kaa. Kaa. Namaliza mazungumzo mazuri haya. Lengo kubwa ni Waislamu kuwa kitu kimoja na kuelewana, na mashekhe wajitambue na waitambue fitna inayowakabili. Ndugu zangu waumini, mnawaona mashekhe wanaotoka Azhar, 90% wamenyoa ndevu, ndivyo sivyo? Ha? 90% wamenyoa ndevu, na wengine wamevaa na tai na vilemba vizuri, na wamehafidhi Qur'an na masha Allah, na ndio wasomi wakubwa wa Qur'an duniani, na wamenyoa ndevu. Mimi msimamo wangu, ndevu ni sunna na lazima nziachie ziteremke chini, sawa sawa. Sasa nikimuona yule Misri nimuue kwa sababu hana ndevu? Yani iwe vita vyetu, wewe una ndevu na mimi sina ndevu, una haki ya kuuawa. Ayu islamin hadha yubihu alqatla bisababi lihya wa adami lihya? Hakuna Uislamu kama huo. Wal afwa minkum. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ayuha alahibba, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, amma ba'd, faqad faza almuttaqun. Yaqulu almawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Khadijata al-Kubra umm al-mu'minina wal mu'minat salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiri al-mu'minin wa qaidi al-ghurri al-muhajjalin إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
صل على سبطي الرحمة وإمامي الهدى الحسن والحسين سيدي شباب أهل الجنة صلوات الله وسلامه عليهما.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وصل على تسعة المعصومين من ذرية الحسين زين العابدين علي والباقر محمد والصادق جعفر والكاظم موسى والرضا علي والجواد محمد والهادي علي والحسن النقي الزكي العسكري ومحمد بن الحسن صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. مع الصلوات.